Unapotunza ulimi wako na maneno yako, kuna vitu unaviepuka kwenye maisha yako. Kuna wakati unaweza ukawa unapita kwenye nyakati ngumu. Katika nyakati hizo ngumu, kile unachokitamka ndicho kinacho survive au ndicho kinachotokea. Umuhimu wa kwanza, ulimi unaleta uzima au maneno yanaleta uzima. Siku moja mke wangu akawa ananiambia hivi, tutakuja kupata mtoto. Nilikuwa ni swali. Kaambia mimi nyumbani kwetu ukoo mzima kuna vijana zaidi yangu, ukoo wangu mimi Wasango, kuna zaidi ya vijana watoto wa baba mdogo, wa baba mkubwa na baba yangu na wengine, kuna zaidi ya vijana wa kiume 55. Katika wale vijana wengine wana watoto 7, 8, 9, 10, na wengine walizaa. Mi kaka yangu mimi alizaa akiwa darasa la 4. Unaweza ukakataa, alikuwa ingia amekuwa. Nakwambia hivi ni kweli. Watu zamani wamesoma wakiwa watu wazima. Hamjui elimu ya utu uzima je, hamjui. Mi kaka yangu nilimshinda darasa. Mi niko la 7, kaka yangu yuko la 5. Kwa sababu alichelewa kufanya kuanza shule. Nazungumza hiki kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo wakati yeye yuko darasa la 4, akawa yuko kwenye mahusiano, akapata mtoto. Sikuhamasishi, nakuambia kitu ambacho kina hiki kitakufundisha. Wakati imefika niko la 7 namaliza kule kwetu kijijini, nilikuwa naona kaka zangu walikuwa na ile tabia, madirisha ya kule kwetu kijijini yalikuwa ni yale ya kufungua hivi ya mbao. Sawa. Kwa hiyo binti anaweza kapitishwa kwenye nini? Kwenye dirisha. Anapita, wanafungua mlango. Mimi naona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa ninaona ile tabia. Lakini mimi kuna kitu kimoja naweza kawa na, sio kwamba niliamini sana, ila kuna kitu kimoja wakati nacheza mpira niliingia sehemu moja kwa mganga, akaniambia ili kipawa chako kiwe kikubwa hautaki kujihusisha na wanawake. Nisikilize sasa, inaweza ikawa ilikuwa na faida pia, ilinisaidia, lakini nikaanza kwenda na mimi kweli nilikuwa nawachukia wanawake kwa sababu nilikuwa najua sababu kubwa ya kipawa changu cha mpira kuharibika ilikuwa ni hapa, na nimesikia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikalichukua lile neno